Basi ikawa kama vile hatuelewani yani. Yani mimi ninaongea Kiswahili, mwenzangu anaongea Kiarabu. Yani ilikuwa kama Kiarabu naweza kusema. Nikawa nimekasirika, nikaamua zangu kurudi zangu ndani kama kawaida yangu, na mimi pia nikajifungia zangu ndani, nikaangalia TV, mara usingizi ukanichukua. Yani usiku kama umeshaingia, nikajikuta nimelala. Sasa nakumbuka usiku mnene, sikumbuki ilikuwa majira, yani kama saa 7 hivi, kwenda saa 8 inakaribia hivi. Nikajisikia haja. Kujisikia haja, nikatoka nje kwenda chooni. Nimepitiliza, unajua pale kwetu pale kwenye ua kuna mti mkubwa. Basi bwana, nikaenda zangu mpaka chooni nikajisaidia, ilikuwa ni haja ndogo. Nilivyokuwa natoka, wakati natoka chooni, huwezi amini. Natazama kwenye ule mti mkubwa pale uani, kuna mtu amesimama. Naona kuna mtu amesimama, tena amevaa nguo nyeupe. Yaani sio kwamba tena naona ni marurui, yani live kabisa naona kwa macho yangu. Mtu amesimama amevaa kama lishuka jeupe, amejifunika moja kwa moja. Yaani nilishtuka, unajua, kwa sababu ni ghafla nimemuona, ni mimi niko katika mlango wa choo natoka. Nikapata ujasiri wa kuuliza wewe ni nani? Unajua kwa sauti. Baada ya kuuliza hivyo, yule mtu ndugu yangu akajisotesha sotesha, akawa na sota, akaingia kwenye ule mti. Yaani huwezi amini, binadamu ameingia kwenye mti. Kwa macho yangu namuona, sijasimuliwa. Kwa kweli kile kitendo kilinipa, yani kilinishtua sana, na nikapata ujasiri sasa kuona kumbe hawa watu si watu wazuri, wana malengo mabaya. Nikatoka pale nikaingia ndani, nikachukua panga, nikatoka na panga sasa. Nikaenda katika vile vyumba vya wale ambao wapangaji wenzangu ambao sijawahi kuwaona. Nikaanza sasa kuvigonga, kunatukana, natoa maneno makali, fungueni mlango nyinyi, mnajidai, si niliwaambieni siku moja itafika. Tutajuana vizuri sasa, leo ndio siku ya kujuana vizuri. Yaani nafoka, natoa matusi, nagonga vyumba vyetu kwa sauti ya juu, yani naongea kwa sauti kubwa. Lakini mle vyumbani yani sikuwa nasikia majibu yoyote, yani nilikuwa sisikii majibu yoyote. Kwa hiyo nikaendelea kufoka, kufoka, kupiga, yani naongea kwa sauti ile ya juu sana. Basi ndugu yangu, ile sauti yangu na yale makelele yangu yakaamsha majirani kwenye nyumba za majirani huko. Basi watu wakawa wamejazana, kumbe nje ya nyumba ni barabarani huko. Mimi sina habari, naendelea kufoka, naendelea kufoka. Sasa kwa mbali nasikia kama kuna watu wanaongea kule nje. Ikabidi sasa nitoke nje. Sasa kutoka nje ndio nakuta watu. Kumbe watu walikuwa wameshajazana pale nje, lakini walikuwa wanaogopa kuingia mle ndani. Ndio wakaanza kuniuliza, bwana vipi, kulikoni? Nimeshika panga langu, ikabidi nianze kuwasimulia mkasa. Kuanzia siku nilivyohamia, mauzauza yote naonana nayo nini. Da. Unajua watu walibaki wananitazama tu. Sasa kuna mzee mmoja pale, ni mzee kabisa, ni kama babangu au anakaribia kuwa babu yangu. Akawa ameniambia, kijana, hebu nifuate. Nikamfuata, anakaa kama nyumba ya 5 hivi kutoka katika ile nyumba ambayo mimi naishi. Tukaingia mpaka nyumbani kwake, tukakaa sebuleni. Ndio akaanza sasa kunisimulia huyo mzee, akanifumbua macho, akaniambia, bwana kijana, sikiliza. Mle ndani hakuna mpangaji mwingine yeyote anaishi zaidi yako. Umeona bwana? Yaani kama kuna kiumbe kingine kinaishi basi kwa vyovyote itakuwa ni majini, si binadamu wa kawaida kama ambavyo unafikiria. Anasema yeye amekuwa pale, anaishi pale takriban miaka kama 35 hivi au 40 kabla hata ile nyumba haijajengwa, na ameishi na mzee ambaye ndio alikuwa mwenye nyumba. Sasa kilichoshangaza zaidi ni kwamba ananiambia ile nyumba kwa sasa iko chini ya Chinga ambaye ndiye mtoto wa mwenye nyumba ambaye kwa sasa ni marehemu. Anasema baba yake Chinga alikuwa ni nguli sana kwenye masuala ya uchawi, kwa mchawi sana. Kwa hiyo baada ya kufariki ndo akamkabidhi, yani akawa amerithishwa ile nyumba yule Chinga ambaye ndiye mtoto huyo mzee. Na anasema kwamba hata huo uchawi wenyewe Chinga alirithishwa, na kwa hiyo anatumia ile nyumba kama sehemu ya kujipatia kipato. Mara nyingi anapangisha wapangaji, alafu anawafanyia vituko kama vile visa visa, ndani ya siku 3 4 5 mpangaji anaondoka bila hata kudai ile pesa yake ya kodi. Na amefanya hivyo miaka yote. Ya mzee ananiambia, ananishangaa mimi kuniona nimedumu hizo wiki zangu mbili. Kwa kweli anashangaa sana, kwa sababu anasema wapangaji huwa hawadumu. Kwa hiyo yule mzee akawa amenifumbua macho na akanishauri, bwana kijana, kwa hali iliyofikia sasa hivi bwana, pia nakushauri uweze kuondoka. Basi ndugu yangu nikatoka pale kwa yule mzee, nikawa nimemshukuru sana kwa maelezo yake, nikanyanyua simu yangu. Sasa nilivyorudi, nimetoka nje nikapigia sana simu Chinga. Piga sana simu ya Chinga ikawa inaita tu lakini haipokelewi. Piga sana. Nikasema huyu kwa sababu sijui anapokaa, kesho tu nitamtafuta kwa njia yote niweze kuonana naye. Na kwa sababu ya yale matukio yaliyotokea mle ndani, sikurudi tena mle ndani, ikabidi nitoke niende zangu katafute sehemu kwenye loji nipumzike ili niangalie tena kesho itakuwaje. Basi Nimeingia zangu mle kwenye, nimefika zangu loji nikapumzika. Baada ya hapo naamka alfajiri nakuta kuna message ya Chinga. Ameniandikia ujumbe kwamba bwana, ukienda pale nyumbani utakuta notisi yako pamoja na kodi yako. Umeona bwana, mimi tunaona uondoke tu, tumeshindwana. Nikasema kumbe habari yangu ameipata. Kwa hiyo kweli nikarudi nyumbani pale chini ya mlango nikakuta kuna barua na pesa yangu, alafu cha ajabu pesa yote imerudishwa miezi yangu 8. Yaani hakukata tale kidogo, miezi yote 8 amerudisha. Basi nakumbuka siku hiyo hiyo bwana ndio nikaanza kufanya process za kuhama, maana nilikuwa sina hata hamu na ile nyumba. Nikaenda kwa rafiki yangu kule ambaye nilikuwa nikiishi mwanzo, akanitafutia dalali mwingine maeneo ya Tabata, nikapata nyumba maeneo ya Tabata, nikahamia zangu Tabata. Nakumbuka nilihama usiku, nilihama usiku. Tena marafiki zangu wa garage walikuja kunisaidia kunihamishia vitu. Basi huo ndio mkasa wangu ndugu zangu bwana. Ni mkasa wa kweli kabisa, na hiyo nyumba iko maeneo ya Magomeni Mikumi nyuma ya kituo cha polisi pale. Nadhani mtakuwa mnanielewa. Ni jumba fulani hivi ukiona huwezi kuidhania, lakini iko kimya sana muda wote, na nasikia ndio vituko ambavyo huwa vinatokea mara zote. Wapangaji wanaingia siku tatu wanaondoka kwa sababu tu ya huyo dalali ambaye ndiye mwenye nyumba anaitwa Chinga. Kwa hiyo nawashauri mwe makini sana, msije mkaingia mkenge. Kuhamia katika hiyo nyumba ni hatari sana. Asanteni.